Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara na Zanzibar, viongozi wetu wastaafu, Makamu Mwenyekiti mstaafu wa chama chetu Jakaya Mrisho Kikwete, Makamu Mwenyekiti mstaafu Amani Abeid Karume, Makamu Mwenyekiti mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wakuu wastaafu wa chama na serikali, makatibu wakuu wastaafu, manaibu katibu mkuu wastaafu, mabalozi, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM, ndugu zetu waalikwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kwanza kabisa, ukiwa ni mkutano mkuu wangu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi nikiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na nikiwa nimekuwepo kwenye nafasi hii kwa mwaka mmoja sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukushukuru tena mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kwa imani kubwa uliyoionyesha kwangu na kupendekeza jina langu kwa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM ikanichagua kwa kauli moja kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nikuhakikishie mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, mimi na wenzangu wa secretariat tutafanya kazi kwa juhudi, tusiangushe imani kubwa ambayo mwenyekiti na chama chetu mmetupa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano mkuu huu maalum umeuitisha wewe kwa kuzingatia ibara ya 100 kifungu kidogo cha 3 na cha 4 ambacho kinakupa mamlaka ya kuitisha mkutano mkuu maalum wakati wowote. Na kwa kuzingatia kikao hicho umekiita kikao hiki ili kizingatie ajenda kuu 4. Ajenda ya kwanza ni uchaguzi wa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ajenda ya pili ni taarifa ya NEC ya utekelezaji wa kazi za chama. Ajenda ya tatu ni taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambazo zote ni serikali za CCM. Na ajenda ya nne ni marekebisho ya katiba ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maandalizi ya kikao hiki yalisimamiwa na Secretariat, lakini katika eneo la operation kulikuwa na kamati tendaji ambazo ziliongozwa na naibu katibu mkuu bara ndugu John Mongella na naibu katibu mkuu Zanzibar ndugu Mohamed Dimwa, na kamati zao 7 ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti niseme mbele yako kwamba wamefanya kazi kubwa, tunawashukuru sana. Lakini pia kipekee mwenyekiti nikushukuru kwa usimamizi wako wa karibu, ambapo wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unafuatilia hatua kwa hatua kutoa maelekezo, miongozo na usaidizi katika kila eneo ili kufanikisha mkutano mkuu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, akidi ya kikao hiki ni 1928. Wajumbe, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wote wa kikao hiki ni 1928. Wajumbe ambao wamekuwa na dharura siku ya leo ni wajumbe 4 tu. Kwa wajumbe 1924 wako ndani ya ukumbi huu. Kwa mujibu wa katiba, ibara ya 127 inatamka kwamba kikao ili kiwe halali kiwe na wajumbe zaidi ya nusu ya wanaotakiwa. Kikao hiki kina wajumbe zaidi ya asilimia 99. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba kikao hiki ni halali, na sasa kwa heshima kubwa na kukaribisha kufungua mkutano wetu.